Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Njema kabisa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana tena siku nyingine hii hapa ni kusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii Jumanne tarehe 24 mwezi huu hapa wa 9 mwaka 2019. Karibu moja kwa moja sasa nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti ambayo yamejitokeza siku hii hapa Jumanne. Kama kawaida ni Uwazi ndio linakuwa liko juu hapa, wanakuambia mtoto wa Liumba aliyenaswa na unga wa bilioni 9 kikangoni, anakuambia aamsha msala wa mali za Shikuba kutaifishwa. Wanakuambia mfanyabiashara atekwa akutwa kichakani na majeraha ya kutisha. Pia anakuambia simulizi ya tukio zima inasikitisha sana. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uwazi wanakuambia waimbaji injili wapata pigo, anakuambia wazazi wanavyowaingiza binti zao kwenye ukahaba. Hapa anakuambia inasikitisha sana, denti yapata janga zito. Kama unavyoona hapo katika mguu wake, katika goti ameumia kidogo, mpenzi mtazamaji. Basi gazeti la Mwana Spoti wenyewe wanakuambia mnyukano wa hoja kesi ya Aveva Kaburu, anakuambia kazi imeanza Nkwabi atoa onyo kali Simba, anakuambia sasa afichua kilichomng'oa Rage anakuambia Mwameja wamfuata. Pia anakuambia Stars mambo haya yamemaliza mapema taifa. Pia anakuambia kisa Kagere au sehemu kicheko tu. Leo Jumanne anakuambia ni Arsenal pamoja na Tottenham. Ni saa 3:45 usiku. Anakuambia hapa ondoka Solskjaer, anakuambia ahesabu saa tu. Wanakuambia zigo linalotafuna siku 121 za Msola. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia hapa wachovu, anakuambia Mourinho asema Man United mbovu kuliko zote. Gazeti la Bingwa hapa anakuambia Aussems aibua staili ya bora lawama, anakuambia Nyoso Maxime Amri Saidi wajiandae kisaikolojia, anakuambia Demu wa 50 Cent, anakuambia Neymar apewa tuzo Ballon. Hapa anakuambia katika Wawa Stars ilikosea hapa kwa Sudani, anakuambia Zahera kicheko changu si bure, asisitiza kupindua meza ugenini mjini Ndola, adai taifa pagumu, hata Aussems anajua hilo. Anakwambia Manula Kakolanya picha ndiyo kwanza limeanza. Dark Master wa Chamber Squad. Haya, tuenda katika ukurasa wa nyuma, anakwambia Silva aingia matatani FA, Mane amuumiza kichwa Klopp. Hapo anakwambia matatani mabosi Barcelona wamkalia kikao Valda, mashabiki wataka afukuzwe. Twende katika gazeti ili hapa la Habari Leo. Sasa tuingie katika magazeti ya Hard News. Tunakutana na gazeti la Habari Leo nakwambia mabenki matano yalimwa bilioni 1.88 kwa miamala yenye shaka. Pia nakwambia gesi sasa kuuzwa kama mafuta. Anakwambia ghadhabu kutoka nje ruksa soko kuu Geita. Anakwambia ajali ya ndege yaua watu wawili, yumo mtoto wa mkuu wa majeshi. Wanakwambia serikali ya bariki vijiji 920 kubaki ndani ya hifadhi. Taifa Stars tulieni tunafuzu. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia ligi kuu Kenya sasa ni moto, makamu wa rais ataka teknolojia kutunza utamaduni. Taifa Stars tulieni tunafuzu. Yanga waenda Zambia na matumaini kibao. Ngorongoro Heroes Kenya vitani leo. Gazeti la Mtanzania anakwambia BOT yashusha rungu kwa benki tano fedha chafu. Neymar Junior awabeba tena PSG. Anakwambia vigogo 19 uhujumu uchumi kulipa mabilioni. Anakwambia DPP atoa maelekezo kwa watuhumiwa, awataka waandike barua kwa mkono na kuiwakilisha kwa mkuu wa magereza. Anakwambia mtoto wa mkuu wa majeshi afariki dunia ajali ya ndege. Bashe abaini ufisadi wa bilioni 10 bodi ya korosho. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Malaika anika siri ya kukaa kimya. Anakwambia Wawa afichua kilichoiua Stars kwa Sudani. Pia anakwambia Aussems waleteni hao Kagera Sugar. Pia anakwambia Evans Aveva Kaburu mambo mazito. Gazeti la Nipashe wanakuambia vigingi 7 vinavyomkabili mkuu mpya mkoa wa Morogoro. Wanakuambia DPP afunguka masharti watakaokiri kuhujumu. Wanakuambia bainisha njia ya kufuata hadi msamaha. Wadau wapokea kwa hisia, watoa ushauri. Wanakuambia ofisa usalama posta matatani, watuhumiwa kesi ya bomba la mafuta waachiwa. Anakuambia habari njema waombaji wa mikopo elimu ya juu. Wanakuambia kicheko matumizi mabomba ya ndani. Anakuambia ajali ya ndege ndogo yaua mtoto wa mkuu wa majeshi. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Maxim ampasua kichwa au Semze. Anakuambia Dante aitwa Yanga kuongeza nguvu CAF. Anakuambia Mwakalebela asema hakuna namna, atangulia Zambia timu ikifuata leo. Silaha zinazoifuata Zesco ni hizi hapa. Gazeti la Mwananchi wanakuambia Makonda njia panda, Rais Magufuli aeleza kutoridhishwa na utendaji wake katika miradi ya Dar es Salaam. Anakuambia wachambuzi wamtetea kuwa anaangushwa na watendaji wake wa serikali za mitaa. Anakuambia hapa anayepumulia mashine alazwa siku 3 Dar es Salaam. Anakuambia Bashe akalia kooni kodi ya korosho kuhusu bilioni 10. Anakuambia maiti yakaa mochwari kwa miaka 15 huko Kenya. Ajali 6 za ndege zasababisha vifo 16. Anakwambia Dr. Tulia aibua mzozo wa Kilimani CCM pamoja na Chadema. Anakwambia DPP awapa utaratibu washtakiwa wa kuhujumu uchumi. Haya, twende katika ukurasa wa nyuma. Gazeti la Mwananchi wanakuambia Ngorongoro yaipigia hesabu Kenya. Anakuambia kipigo Stars chaibua mjadala. Twende katika gazeti la Majira wanakuambia serikali yaongeza furaha upatikanaji wa maji Kwimba. Anakuambia ofisa usalama posta mbaroni kwa kusafirisha dawa za kulevya. Serikali yafuta mapoli tenge 12 hifadhi 7 wapewa wananchi. Uamuzi wa Magufuli wakuna. DPP abanwa. Anakuambia ni kuhusu wenye kesi za utakatishaji tutakutakiwa kutubu kurejesha fedha. Ofisi ya mwendesha mashtaka yafundwa, mwenyewe atoa mwongozo. Hapa anakuambia serikali yatangaza neema kwa wafanyabiashara mipakani. Ndege ya anguka yaua rubani na abiria wake. DPP waacha watano kesi ya bomba la mafuta. Ukurasa wa nyuma hapo nakwambia rekodi zaongeza mchecheto mechi ya Simba pamoja na Kagera Sugar. Anakwambia Yanga hatushindwi kuwapiga Zesco kwao. Gazeti la Uhuru wanakwambia mshtakiwa adai sehemu zake za siri zimetoweka kimaajabu. Hapo anakwambia DPP yaibua mazito mahabusu walioko kwenye magereza. Anakwambia CCM ya waonya wanaowazuia wanachama wapya. Wanakwambia bosi matatani dawa za kulevya, serikali yafuta mapoli tengefu 12 hifadhi 7. Tuende katika gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma, anakwambia Simba yaionya Kagera Sugar. Anakwambia Tanzania Kenya hapatoshi leo. Haya, Sauti ya Watu Tanzania Daima anakwambia mtoto mkuu majeshi afa ajali ya ndege. Wanakwambia dakika 450 za Ndayiragije Taifa Stars maswali kibao, vigogo mahabusu kutapika bilioni 100. Anakwambia mawakili wa Lissu ukingoni kukata rufaa. DPP aeleza utaratibu wa kuzicheua, wadau waeleza ugumu wake. Pia anakwambia ofisa usalama matatani kusafirisha unga. Anakwambia wananchi kugaiwa mapori 12 hifadhi 7. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia dakika 450 za Ndayiragije Taifa Stars maswali kibao, pigo Yanga Balama out pamoja na Zesco United. Hatima dhamani ya Veva Kabudu Septemba 27. Tumalize na gazeti la La Jiji hapa anakwambia DPP atoa utaratibu kuachiwa mahabusu wa hujumu uchumi. Anakwambia ajali ya ndege yaua mtoto wa CDF Vedance Mobeyo.
Anakuambia maiti ya kaa mochwari miaka 15, mke agoma kuzika mwili. Anakuambia serikali yafuta mapori tengefu 12 hifadhi 7. Katika ukurasa nyuma wanakuambia Taifa Stars Sudani kucheza ugenini Uganda, Manara aendelea kuula Simba. Anakuambia Yanga kutua kibabe huko Zambia. Mpenzi mtazamaji, hao ndio magazeti ya leo hii Jumanne tarehe 24 mwezi huu hapa wa 9 mwaka 2019. Tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa.